What's up, my people? My name is Ken and I'm back again with the Kenya's Live Vine Show. Sorry, mimi nimeingia kwa saa 2019, 7 days late. I'm at Kenyatta University. There's some things about the radio that zimekuwa so complicated, so I decided to make fun of them. But before I make fun of them, let me visit one of the radio stations here at Kenyatta University. Let's go to KU Radio.
This is Kenya's Live Vine Show.
Okay, this coming Friday nitakuwa naguzia the Kenyan radio presenters. I want to ask you one question.
Yeah.
What do you think I'll be talking about?
I think how they deceive people.
How they?
Deceive people.
They deceive people.
Yeah. Very sure. Umeona mwingine hapa anatuambia sijui recipe ya kitu ingine tofauti.
Alafu ana insist nayo. Okay, we'll see about that. Let's go to gender inaitwanga aje, gender kwa mazee kwa radio presenter ni ngumu. Julie.
Yes.
What do you think we'll touch on this coming Friday?
How presenters think that shida zote zenye Wakenya wako nazo ni za relationship. I guess you guys could touch on that.
Yeah. No, that you're representing other radio stations. Some mkidanganya, mimi ndatoa hiyo uongo yenu.
Hiyo ni responsibility kubwa.
This coming Friday.
Yeah.
Tune in at Tales of the Crazy Kennar. It's all about
Crazy Kennar, making the country happy.
Karibu sana msikilizaji wetu katika Tales Radio, mna chini na mimi Stanley Omondi.
Na mtangazaji wenu mpendwa Kennar mwenyewe.
Sawa sawa. Isaidie tu.
Acha tuulize sasa swali moja. Hii ni sauti ya nini?
Piga simu kwa nambari 0724241212. Wacha tupokee simu ya kwanza.
Halo.
Halo, unaongea na nani?
Unaongea na Wafula kutoka Kakamega.
Hii ni sauti ya nini?
Hiyo ni sauti ya kisiagi.
Kisiagi gani? Piga, piga. Amenoa. Wacha tuchukue simu kutoka upande mwingine.
Aingi bana. Radio Tales, halo. Aingi. Ndiye kutoka Kisumu. Hii ni sauti ya nini?
Hii ni sauti ya omena. Omena gani?
Huyo ni Ondiek kutoka Kisumu.
So wacha tuchukue simu ya mwisho. Halo.
Halo.
Halo, unaongea na nani?
Unaongea na Justus Nyambeka. Ah, hiyo ni sauti ya ndizi.
Ndio, wacha nichukue simu ya mwisho.
Hello, unaongea na Shi kutoka Kiambu. Sio ni sauti ya kuku.
Ah, Shi umejishindia shilingi 500,000.
Haya, lakini nilijua Mungu ni mwema.
Welcome back to Radio Tales and you're chilling with me, Maina.
Gudu ukipita nkawe wacha juju.
Na unachila mimi mwenyewe King'ang'i.
So today we are going to talk about the big four agendas.
Boy child shara usha dudu ju. Sponsor shara usha job.
Wacha mambo big four agendas. Umesikia laini hapa yenye tumesikiza sai sai.
Ipi?
Boy child shara usha dudu ju.
Kuna siku Maina nilikuwa huko sehemu za Githurai. Unajua nini ilifanyika?
Nini?
Niliibiwa.
Nini?
Unajua mbona?
Nani?
Nilipata bocha leo imerusha dudu juu wote.
No. Actually, that reminds me of the last time I was in Kayole.
What happened, Maina?
Unajua nilishukishwa na gari and hakukuwa na pale pa kukanyaga.
Mbona?
Dudu zilikuwa zimeraushwa kila mahali.
Na hiyo inatuleta kwa swali kuu la leo. Kati ya dudu ya sponsor gani inafaa kurushwa juu?
na dudu ya boychild,
Tuma ujumbe kwa 2424129. Maina, wacha nikwambie hii kitu kwanza inanikumbusha nikiwa mtoto mdogo. Nilikuwa nimefanya makosa kwetu. Unajua mbona babangu hakunichapa?
Mbona?
Alikuja akapata nimerausha dudu juu.
No. You know the last time mama yangu aliingia kwa nyumba nikiwa mdogo, alipata nimepasua dudu zote. Mtu wa kwanza hapa ashatuma. Khaligraph anasema msipocheza Kenyan music, nitawaraushia dudu juu.
Otile Brown anasema ni dudu ya sponsor inafaa kurushwa juu.
Alafu ujumbe wa mwisho kutoka kwa Willy Paul. Anasema wanaotumia Thika Road kuna jam kuanzia pale Pangani kwa sababu watu wamerusha dudu juu. Kuanzia hapo.